Inakuwaje wana? Mimi naitwa Dubrix and of course boy flani amazing Madubi. That's my real name. Ndo kama tumekuja kwenye launch flani hivi ya Kiu, ndo kama na proceed na nimebahatikiwa kukutana na baddest rapper pia alive. Of course ni TV host, ni MC. Tunamzungumzia Kush Tracy. Ni aje?
Poa sana.
Inakuwaje umetokea huku?
I've worked with most of these people and I know most of them, so I'm here to support and show love because, and it's also a Kenyan product. So pia ni vizuri tukichangia kwenye kuinua product zetu kama Wakenya.
Of course tunamjua Kush Tracy kama msanii, mtu ambaye ndo kama anapiga mziki, na kwenye masuala ya acting sijakusikia sana sana, na naona pia unatembea kwenye events kama hizi za act. Kush Tracy yuko na goals kama hizi ambazo ndo kama anataka kuachieve.
You know the funny thing, when I was in high school, nilikuwa nafanya drama festival. So I used to act. And I also believe when you're doing music, you have to be a particular persona. When I'm a media personality, I have to be in character, when you're on TV. So a lot of times I live by acting, but I'm not really an actress. But it's something I think maybe in future, I might consider. I just think I've just been busy doing a lot of things that I haven't really had time. But it's a talent, it's a gift, and it's always amazing to meet the actors and actresses. Yes.
What are you expecting by the tonight?
Of course, na expect kuona bonge la show. Production pia quality nimeona iko fiti sana, iko juu. They're called what? The actors and actresses, the cast is also amazing. They're so energetic, they're vibrant. So expectations definitely ziko juu sana na so far so good. So far kile expectation wamefikisha jamani. Wameka tick.
Okay. Kuna mtu ambaye ndo kama mlikuwa mna bro ni aje tuna shoot kidogo. Kuna mtu ambaye ndo kama mlikuwa mna host naye show, Jos Maina, na ametake part pia kwenye sinema ambayo ndo kama ina proceed. Ni kitu gani ambacho ama ni message gani by the way ungependa kumpatia yeye kwake?
Aendelee vile vile jamani, aendelee vile vile. She's very talented, she's beautiful, she's a good human being. So I just encourage her to keep on pushing and pursuing her dreams.
I love the fact ambayo umekuja kusupport na as much as pia yeye tumekuja kumsupport. Acha nikuregeshe kwa mziki wako Kush Tracy. Kuna kipindi ambacho ndo kama ulikuja ukawa unatupigia mziki wa Injili, lakini ukaja ukapiga pause. Hatuja understand ni kitu kwa nini umechukua ile direction ama mziki ndo kama umeamua kuachana nayo ama naje? Cause nikiangalia pia kwenye channel yako ndo kama umekuwa ukipost content. Mziki vipi?
Kitu nasemanga moja ni you can never take music out of an artist. So for me, even taking a break, so for me, even taking a break from, okay, it's okay. Okay. So vile ambavyo nilikuwa nasema kwa kama msanii jamani, huwezi toa mziki kwenye msanii. Hata msanii yake miaka ngapi, kama bado kipaji ni chake, kipaji ako nacho, yuweza kurudi na kufanya mziki. So I think for me there was a lot of confusion in my life at some point, na pia nilikuwa nataka nikuwe na direction moja so that sifanyi huu mziki sahi, then kidogo kidogo nakaa nafanya mziki kidogo, watu wanakuwa very confused. So I wanted to align my life with my music. So ile siku ambayo nitarudi, nitarudi. Sina pressure. Unajua saa ingine wasanii wanaishingi wakiwa na pressure. Msanii amefanya nini, pia mimi nifanye, pia mimi nataka kufanya sababu watu wanafanya. But for me, I'm taking my time. I'm being intentional na hiyo space. I don't want to do things out of pressure because it's, yeah, kidogo unajua unafikanga mahali una macho una change mindset. So yeah.
Speaking about it by the nilipokuwa nikikufuatilizia kwenye social media platform zako unatesa sana, kama ni photos ziko on point, ma vacation unapiga nini na nini. Kuna kitu pia nilikuwa nataka kuuliza before hiyo break ambayo ndo kama ulichukua, tulikuwa tunakuona kwenye Switch TV na kuna kipindi ambacho mlikuwa mnakifanya kilikuwa number 1 by the way, tuseme East Africa na Africa nzima, then station inakuja ika shut down, alafu ikafika point wakawa wanachukua tena watu, lakini Kush Tracy hatukumuona kwenye list ya mabeshte zake ambao ndo kama walikuwa nao kwenye ile show. Ilikuwa kwaje haukuonekana tena?
Kwa sababu after nilitoka Switch TV, I started doing a lot of things. I started doing mentorship programs. So I started touring the country, naenda nikizungumza na students, naenda niki mentor students, tunaenda tukifight against drugs and alcoholism, tunaenda tukipigana against hizi early pregnancies. So brand yangu ikakuja kuwa bigger than what I initially thought I was. You see what I'm saying? So the media gave me a platform. So ikafika mahali unajua nilikuwa nishaka kwenye hicho kipindi kuanzia kikianza hadi mwisho, 3 years.
So na feel pia I did my best over there and I grew as a person. But pia saa ingine ukigrow lazima uondoke kwa hiyo space kama ume overgrow uende kwenye space nyingine. So for me, I took the opportunity after the station ilishutiwa down, nikachukua hiyo opportunity nikasema let me venture into my other passions and the other dreams which I had as a person. So yes, I became a motivational speaker and I became every other thing that I'm doing. I'm writing books. So there's just a lot about me that I'm doing. Yes.
Alafu pia recently, by the way, nilikaa nikakuona kuna it's like a music, kuna show fulani mlikuwa mnafanya search ya talents. Sijui ile show ni show gani?
Oh yes, it's show bado yaendelea, yaitwa The Rough. It's a talent show. Tumekuwa tukizunguka pia around Kenya tukitafuta talanta, tukikuza talanta. So we are going to be doing the finals next year in January. So currently tumemaliza two semis just the other day. So look forward to that. Ina air kila Saturday on Hope TV. So unaweza watch Saturday 7:30 p.m. So there's also that. So it's very interesting because I get to mingle and meet a lot of youths, and I get to talk to them, to inspire them, to just have real conversations because manze kuna pressure mingi, kuna depression mingi, kuna machungu mingi na hii generation. There are so many things they're struggling with. So the moment naweza jitumia mimi kama example na at the same time naweza kuwasaidia pia uko na there's a light at the end of the tunnel, kwa sababu Kush wa sasa si ule Kush wa kitambo. Mi nilikuwa bad girl. So the fact that wanaona jamani, kumbe mtu anaweza badilika, anaweza kufanya vitu tofauti. So you don't have to be called by what you've done ama your past, inawapatia hope. So I think I've just become someone who does that. Yes.
Wakati unapatiana hope na wewe unapatiwa hope, ndio pia umeweza kutokea kwenye screen ya Hope TV ya.
Acha tuseme ya Mungu ni mengi, ya binadamu ni mayai. Because for me God has done so much for me and ameniweka kwa places na spaces mingi ambazo sikuwa natarajia maisha yangu. Sikuwa hata nishaifikiria naweza fanya kitu kama hicho, naweza kuwa mahali kama hapo, but he's done so much for me. So what I say is I cannot limit what God can do for me, to me and through me. All I can do is just chill, go with the flow and wait and see what God is gonna do next. Yes.
Mimi nasema thanks for your time na uweze kuenjoy sinema ambazo ndo kama tumezikuandalia pia, au vipi?
Oh, awesome. Thank you so much for the interview and it was nice meeting you.
Thanks, eh?